Haukufanya na wewe haukufanywa, inakuhusu na nini? Eh? Waheshimu gavana wetu bwana, ama namna gani? Kama Mungu amembariki na uzazi, shida iko wapi? Seneta wetu pia tunataka kumwambia aheshimu gavana. Yeye ni mama kama gavana vile ni mama. Kama gavana amepata nafasi ya baraka ya watoto, huwezi kuwa press conference unaambia sijui mama, sijui unafanya nini, ati sijui mimi nilipozaa, nilizaa Monday, Wednesday nikaanza kufua. Watu hawafanani. Aheshimu gavana wetu ama namna gani? Muombe gavana wetu, najua very soon atakuwa na sisi kuendelea ile kazi ambayo anafanya. Nikirudi kwa mambo yetu DG. Tulipokuwa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yangu kwanza ni furaha. Tunaomba tutulie Vero hapo tafadhali, tutulie tuweze kuelewana, ndio tuweze kumaliza hii program kwa sababu ya wakati, masaa inakaribia. Yangu hii si mengi, yangu ni machache sana. Kila kitu huwa kiko na mwanzo wake, na siku ya leo tumesema tufanye iftar ya kuunganisha Waislamu wetu, na tumeona vile tumeunganisha jamii yetu tuwe kitu kimoja, na hii ishara ni ishara tunatuma kila mahali. Jamii ya Waislamu Kenya hii, juzi mmeona sensa zimesema hesabu ya Northeastern irudiwe, si ndio? Hizo namba zikitoka mtashtuka, na msiogope, na watu wasikuwe na wasiwasi. Kila watu ni kujipanga, na hata sisi tunajipanga, na hapa Nakuru pia tunajipanga. Sisi Waislamu we are no longer minority. Hiyo tag tutoe, sawa sawa. Sisi si minority anymore, sisi sasa ni majority Kenya hii. Wacha hii Nakuru, Kenya hii. Na 2027 zile uamuzi za maana Kenya hii, ule mtu atadharau hawa Waislamu, shauri yako. Usisema tu kukwambia. Sisi tunajipanga na namba ziko nyingi, ni vile tu zilikuwa zina tumeisafisha. Na 2027 tunajua mahali tunataka kuelekea. Mungu akitufikisha, najua atatuweka hapo na tutapanga viongozi wetu. Kabla nialike waheshimiwa wenzangu, kwanza nitoe shukurani kwa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa William Ruto. Tangu tukuwe na Mheshimiwa marehemu Mzee Jomo Kenyatta, tukakuwa na marehemu Mzee Moi, tukakuwa na marehemu Mzee Kibaki, tukakuwa na mstaafu Uhuru Kenyatta, sasa tumekuwa na William Ruto. Huyu Mungu amempatia hekima, akaona ile uchungu na dhulma ambao Waislamu walikuwa wanapitia kupata kitambulisho. Hata hapa Nakuru ulikuwa ukienda ku apply ID ukiitwa Mohamed Hussein ama Fatuma Mohamed, sijui babu yako ni nani, umetoka sijui wapi, sijui leta vetting, sijui kufanya nini, ilikuwa discriminatory. Lakini tunashukuru Mungu kwa wale viongozi wetu wa kitaifa wakiongozwa na Super CS Mheshimiwa Aden Duale, walipo bring your attention kwa rais, rais alipotangaza kwamba mambo ya vetting ameondoa, hasa kila Muislamu ana haki kama Mkenya mwingine kupata kitambulisho. Na ndio maana sisi hapa tumeanza hiyo program hapa Nakuru ya kusaidia watu wetu wapate vitambulisho ili pia waweze kuparticipate katika kujenga taifa yao. Na tuwaambie marafiki zetu wasibabaike wakiona sisi tunapatia watu wetu vitambulisho. Si hata nyinyi mnataka watoto wenu wapate vitambulisho, waweze kupata kazi, waweze kusafiri, waweze kujenga maisha yao. Kwa hivyo hiyo tunashukuru Mheshimiwa Rais. Na juzi alipokuwa iftari yake State House, niliona Profesa SG akimwelezea kwamba tunataka pia vetting kwa mambo ya passport iondolewe, ndio kila Muislamu aweze kupata passport bila kushurutishwa kwa hii upuzi inaitwa vetting. Hiyo vetting imetumika kama njia ya kukandamiza watu wetu, imetumika kama njia ya ufisadi, kukamua watu wetu. Mama ni mzee, hana uwezo, amepata njia mtoto wake aende kazi ng'ambo, anaambiwa sijui afanyiwe vetting, tarehe sijui tarehe ngapi, ama atoe sijui pesa ngapi. Hiyo mambo tumemaliza. Kwa hivyo tunashukuru sana rais wetu kwa hiyo mambo ambayo ametufanyia. Na tukikuja hapa kwetu Nakuru, Bwana DG, hii hall iko na historia. Hii hall iko na historia. 2022 baada ya nominations za UDA, tukikaribia uchaguzi ya August tulikutana hapa. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani kama hii tu. Tukakula chakula vizuri hapa, tukakuwa na governor hapo, tukakuwa na viongozi wote hapa. Na iko mambo tulizungumza hapa kama jamii ya Waislamu. Na iko mambo tulikubaliana kama jamii ya Waislamu. Na iko mambo tuliahidiwa kama jamii ya Waislamu. Nimkumbushe ama nisimkumbushe? Nimkumbushe ama nisimkumbushe? Sasa mimi nakutuma kwa sababu wewe ni msaidizi wa Mheshimiwa gavana. Na kwanza gavana wetu Susan, sisi tunampenda sana ama namna gani? Na watu waache kuingilia huyu mama jameni. Sasa mnasema sijui ako wapi, sijui ali. Sasa wewe niulize watu ambao wanaingilia Susan. Wewe haukufanya na wewe haukufanywa, inakuhusu na nini? Eh? Waheshimu gavana wetu bwana, ama namna gani? Kama Mungu amembariki na uzazi, shida iko wapi? Seneta wetu pia tunataka kumwambia aheshimu gavana. Yeye ni mama kama gavana vile ni mama. Kama gavana amepata nafasi ya baraka ya watoto, huwezi kuwa press conference unaambia sijui mama, sijui unafanya nini, ati sijui mimi nilipozaa, nilizaa Monday, Wednesday nikaanza kufua. Watu hawafanani. Aheshimu gavana wetu ama namna gani? Muombe gavana wetu, najua very soon atakuwa na sisi kuendelea ile kazi ambayo anafanya. Nikirudi kwa mambo yetu DG, tulipokuwa hapa na mheshimiwa gavana, kuna ahadi ambazo tulipewa. Na dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni nini? Hiyo deni lazima italipwa tu. Na kama haitalipwa tupewe interest. Tuliahidiwa mambo kadhaa. Mambo ya kwanza, mimi nasema kwa sababu Ramadhani ijayo itakuwa ni siasa 2026, Mungu akitujalia. Na sisi mmetupatia kibarua ya kuchunga hii watu wetu wasiende kwingine. Na hatutaki waende kwingine. Au mnataka kwenda kwingine? Tunataka tuwachunge wabakie kwa hii nyumba moja. Kitu ya kwanza tulisema vichinjio zetu nyama zinachinjwa, very unfortunate. Hata hapa Top Market hakuna Muislamu. Sisi tunakula nyama tauni hii, hatujui kama zimenyongwa, zimedungwa sindano zikufe, ama zimechinjwa kwa njia gani. Ni Mungu tu anatuchunga. Tukaomba tuandikiwe mtu kwa slaughterhouse. Hiyo issue mimi na Duale tukaifuata, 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 tukaenda kwa agriculture office, kwa CS wa agriculture, akasema hakuna pesa. Tukang'ang'ana na Duale kwa komiti ya agriculture bunge, tukaweka pesa na kuandika huyo mtu kazi. Mpaka tukasema hata msimuandike permanent, tumuandike basi casual. Na tulikuwa na mtu ambaye alikuwa anafanya hiyo kazi. Hata alikuwa hapa, anaitwa Yusuf Gishuri. Na last year tulipokuwa Ngata, tulisema the same same story. Sasa tumeweka mpaka pesa kwa budget ya kulipa huyo mtu. Mpaka wa leo hakuna. Unajua saa zingine kuambiana ukweli, hii ni mwezi mtukufu ama namna gani? Tuambiane ukweli tuweze kusonga mbele vizuri, ndio tuweze kurekebisha. Ndio wakati mtakuja kutongozwa na watu wengine, wasitumie kusema simulia ambao mtafanyiwa hii kututoa upande ile ingine, kwa sababu huko sisi hatutoki. Kwa hivyo Bwana DG, hatuna Muislamu ambaye ana inspect nyama zetu. Hiyo ni kitu tuliahidiwa, hiyo ni deni tunadai mpaka kiama. Ya pili, tunashukuru kuna manafasi watu wetu wamepatapata. Iko board, tumewekewa board moja hapo, member wa city board. Iko board nyingine ya enterprise fund imewekwa mtu hapo. Na hiyo enterprise fund pia, waziri, tunaomba hawa Waislamu waweze access hiyo pesa kwa sababu mambo ya interest. Tumeongea na watu wa KCB tukawaambia KCB mko na product ambayo ina attract Waislamu. So tunaomba we amend. Kama itabidi hiyo act rudi bunge tuibadilishe, tuweze kuweka component ambayo itafavor hawa Waislamu ndio waweze kupata mkopo ambayo haina mambo ya interest, ndio waweze kusaidika pia wao. Jambo la mwisho na ambalo ni muhimu, tukaambia governor, tulikuwa na Governor Kinuthia Mbugua aliweka Muislamu kwa executive ama namna gani? Si alitokea mtu hapo? Tukakuwa na Mheshimiwa Lee Kinyanjui akatokea mtu kwa executive, tulikuwa na CEO ndugu yetu. Sasa hii serikali yetu hii tukaomba pia nafasi, na governor akatuahidi nafasi ya waziri mmoja na chief officer mmoja. Sisi kama jamii tukakaa mahali na kina Duale na wazee tukajifungia, tukasema sisi tunakuwa tofauti yetu, sijui Msomali na Mswahili, tukubalianeni maneno. Tukasema jamii moja ichukue waziri, jamii nyingine ichukue nini? CEO, chief officer. Mpaka tukapropose watu Tukapropose majina, tukang'ang'ana ile tuliweza kung'ang'ana, lakini hatukupata. Na mwishowe mimi na Duale tulikaa na governor, tukamuuliza kulienda namna gani, akatupatia explanation. Tukasema ni sawa, kwa sababu saa zingine kuna factors ambazo zina override ile mambo mengine. Lakini saa hizi tumesikia fununu iko vacancy ya chief officer wa sports. Kama hiyo alichoka na kazi akaamua kupumzika. Sisi tunaomba hiyo nafasi kama Waislamu, kwa sababu mawaziri wamejaa, chief officer siko vacancy, tupatiwe vacancy ya chief officer mmoja Muislamu, ndio pia sisi tukizunguka huku nje tunasema kwa hii cabinet kuna Muislamu wetu hapo ndani. Hata saa zile mnaenda kuomba Ketenya kwa ofisi meeting ya cabinet, wakifunga macho kuna mwenye anasema bismillah. Kuna kuwa na tofauti hapo ndani ama namna gani? Sisi mkitufanyia hiyo, hii jamii ni jamii ambayo inajulikana kuwa na msimamo. Hii jamii hairukiruki hivi kama wengine. Jamii iko na msimamo. Mtutengenezee hiyo maneno kwa sababu ni ahadi tuliekeana, mtupatie hiyo moja. Na kama kutakuwa na reshuffle la governor, tunaomba pia afanye reshuffle. Hata rais anafanya reshuffling, anabadilisha badilisha watu. Kukifanyika reshuffling, tupewe pia waziri. Ndio tulipe hiyo deni ishe, ama namna gani? Mambo ikuwe sawa, jamii iridhike. Sisi we are family behind hii serikali, tuna support serikali hii, na njia mzuri ya kusupport serikali yako ni mahali ukiona mambo haiko sawa, unarekebisha ukiwa wapi? Ndani. Ndio tukitoka nje, adui asitumie mwanya kuja kutengenesha sisi. Kwa hayo mengi, tuko na waheshimiwa wenzangu hapa, ningependa pia niwapatie nafasi. Niko na mkarabati mwenzangu, County Assembly of Nakuru, hata wale wana apply internship, hata Muislamu hata mmoja hakuna. Tunaendanga na dole kupigana huko ndani, na tumeambia speaker na clerk, it will not be business as usual. Katiba imesema kukuwe na fairness, kukuwe na balancing ya makabila na madini. Kwa hivyo lazima ionekane kuwa tumeweka watu wetu kwa assembly na tutafanya yoyote. Kwa sasa.